Jioni ya leo, jambo ambalo tulikuwa tunaliombea na tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha siku ya leo. Na hata miongoni mwetu kunao ambao pia wametoka mbali, ambao ni wageni. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Nataka niwakaribishe nyote katika ibada hii ambayo tuko nayo, lakini najua kwamba kunao wenyeji mahali hapa. Kwa hivyo ningeomba kwamba tuweze kupata neno la karibisho kutoka kwa mwenyeji ili aweze kutukaribisha katika hapa nyumbani, tujisikie kwamba tumekaribishwa, na baada ya hapo tuweze kuendelea katika ibada yetu jioni ya leo. Ibada hii ni ya kumshukuru Mungu kwa umoja ambao ametuleta na ametupa uzima. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nisimamishe yule mwenyeji aliyepangwa kuweza kukaribisha mkutano huu jioni ya leo. Karibu na Bwana kubariki. Pige makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeitwa hapa kwa ajili ya niaba ya jamii ama familia hii. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote ambao mmefika mahali hapa. Naamini pale mahali, kwa sababu uko hapa lazima ulipata mwaliko. Sasa ni jamii tuliwaalika na tuna furaha sana maana mko hapa siku ya leo. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba karibuni sana tu katika shughuli hii ambayo tuko nayo siku ya leo. Na mjisikie huru kwamba hapa mko nyumbani. Msiwe mmefungika fungika. Nataka hata wale wageni pia, kwa sababu mmefika, mjisikie huru. Maanake hapa tunakaribisha, tunapenda wageni. Na pia nataka kuwaambia kwamba kama wageni ama wale majirani, tuko na sehemu hapa ile pale, kama pengine mshike kidogo nataka kujisaidia, usifungike sana, unaweza kuingia katika kile chumba pale na kujisaidia. Na tuwe pamoja sote kuanzia mwanzo tufurahikie yale yote ambayo mtayaona hapa, mtajulishwa ni nini mmealikwa, mmeambiwa kwa nini tuko hapa siku ya leo, naamini mtajua, ndio? Kwa hivyo nataka muwe huru, msikunjamane uso, nataka nyuso zenu ziwe na raha, maanake hatuko hapa kwa mabaya, tuko hapa kwa mazuri. Kwa hivyo msikuwe mna sura hapa kutafanyika nini kwani leo? Nataka tu expect kwamba ni mazuri tu yako hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sina mengi sana, ni hayo tu kwa niaba ya jamii, na wakaribisha nyote. Mungu awabariki.
Amen. Piga makofi mazuri. Nashukuru sana kwa kuweza kukaribishwa na mwenyeji wa jamii hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa tuna sababu ya kujimwaga mwaga kabisa. Amen. Na kufurahikia kabisa. Amen. Jambo ambalo limekusanya hapa, baadaye yule mhusika mwenyewe mwenye mji taweza kusimamisha wakati utakapofika na utajua ni nini amekuitia hapa pamoja na jamii yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitaka la mtu hayo na sitakuwa mtu wa kuongea tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tulia pale pale na utajua kiini cha kuitwa kwako hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wakati huu tuingie katika kipindi cha kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsifu kwa sababu jambo la kwanza ametupa uhai. Amen. Jambo la pili ametukusanyisha hapa. Malengo yetu na nia yetu ambayo tumekuwa nayo, matarajio yetu, Bwana amepata kutusaidia na ndiposa tuko hapa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la muhimu ni kwamba tunamsifu kwa sababu ametupatia mwanawe Kristo ili tupate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ambaye hajaokoka naye aokoke, aokolewe na Kristo ili mwisho asione uharibifu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu jameni jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu hiyo nataka nikusimamishe tena. Simama tu kwa miguu yako wewe ambaye uko hapa. Kama una pumzi ya kumsifu Mungu, tafadhali fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao ni wagonjwa Wao wako katika hali ya mahututi, hawawezi kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamegonjeka wako vitandani, hawajui hatima yao itakuwa vipi. Wale hawawezi kuwa na sababu ya kumshukuru Mungu ama hawawezi kuweza kumchezea na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe Mungu amekupatia nafasi jioni ya leo.